Mambo haya matano ikiwa utaolewa na mwanaume mwenye tabia ya ubinafsi. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanawake ambao wameolewa na wanaume ambao wana tabia, yani wana tabia ya ubinafsi, hali ambayo imewafanya kujikuta wanajutia. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa utaweza kuolewa na mwanaume ambaye ana tabia ya ubinafsi, unatakiwa kutegemea mambo haya matano ambayo nitaweza kuyataja. Jambo la kwanza kabisa ni kuchukia ndugu zako wanapokuja kukutembelea, hususan huwa anawaza kwamba wamekuja kula chakula. Kwa hiyo kutokana na ile tabia ya ubinafsi itamjenga kwamba ndugu zako wamekuja kudoea chakula, na kutokana na hiyo tabia atakuwa anawachukia ndugu zako. Kwa hiyo hili jambo unatakiwa ulitegemee kwamba siku ambayo utaolewa na mwanaume ambaye ana tabia binafsi, fahamu lazima ataweza kuwachukia ndugu zako pale wanapokuja kukutembelea au kuishi kwako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo jambo. Na pia tabia ya pili ni tabia ya migogoro isiyokwisha. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume ambaye ana tabia ya ubinafsi kwa kawaida huwa ni mtu ambaye kila kitu anataka yeye. Kwa hiyo unakuta unaweza ukawa hujafanya kosa, lakini yeye kwa sababu ana tabia ya kujipenda yeye akawa anataka yani asikilizwe yeye kwa kila jambo, hali ambayo itapelekea kuwepo na migogoro kila wakati katika hiyo ndoa. Kwa hiyo jambo mojawapo ambalo unatakiwa kulitegemea katika hiyo ndoa ikiwa utaolewa na mwanaume ambaye ana tabia ya ubinafsi. Na pia tegemea jambo la tatu ni kutokuwa mkweli kwa kila jambo. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume ambaye ana tabia ya ubinafsi kwa kawaida huwa ni mtu ambaye kwa kila kitu anataka kuonekana ni mkweli. Kwa hiyo unakuta atakuwa na kudanganya kwa kila jambo. Kwa hiyo hili jambo ni mojawapo ambalo unatakiwa kulitegemea ikiwa utaolewa na mwanaume ambaye ni binafsi. Na pia jambo lingine ambalo unatakiwa kutegemea, tegemea kukosekana kwa ushirikiano katika ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa utaolewa na mwanaume ambaye ana tabia ya ubinafsi, ule ushirikiano kati ya mume na mke hautokuwepo, kwa sababu mwanaume ndiye atakuwa mwenye maamuzi peke yake, kwa sababu yeye ni binafsi. Kwa hiyo yeye ndio atakuwa anatoa maamuzi peke yake. Kwa hiyo hili jambo natakiwa kulitegemea. Na pia jambo lingine la mwisho kabisa ambalo natakiwa kutegemea ikiwa utaolewa na mwanaume ambaye ni binafsi ni kuwachukia au wazazi wako kutopata pesa yoyote kutoka kwake. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kulitegemea ikiwa utaolewa na mwanaume ambaye ni binafsi. Na kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac.